Wapwani, wapwani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, karibu ndugu yangu bwana.
Salama kwema?
Ah, ndugu yangu wewe sio mkulima kabisa.
Allahu Akbar. Ah.
Sio mkulima ndugu yangu.
Vipi bwana? Ah, ina maana unaweza uniambia imeisha?
Wangu ndio namaliza. Nimemaliza vyote ndugu yangu, nilikuwa shilingi 1000 tu.
Unajua kabisa ndugu yake naweza nikaja asubuhi umemaliza vyote.
Sasa ndugu yangu unakuja hapa bila taarifa yoyote. Si ungenipigia simu, sio namba yangu.
Da, basi poa.
Chai yenyewe nimegongea kwa jirani.
Sema nini wapwani? Hana noma ndugu yangu. Mimi nilikupitia tu hapa asubuhi mara moja naenda Davis Corner kubeti hapa.
Ah, unaingia juu.
Eh, naenda kutoa mkeka, si unajua?
Ah, basi poa, mimi nitafika hapo maskani.
Utakuja?
Eh, maskani mimi nitafika.
Oh, haina noma.
Ah, poa bwana. Maskani mimi nitatokea hapa muda sio mrefu. Wewe unakuja kuja tu asubuhi kwa watu hapa, oh, sijui nini, sijui nini hujakula. Sio wenyewe hatuna hela. Sio wenyewe hatuelewi. Yaani mimi ninunue vitu, yaani ninunue vitafunio vyangu nikusubiri wewe uje. Unakuja hapa, oh vipi mwenyewe sijakula. Ukale kwenu.
Eh, basi.
Oya. Au nimetia kwenye mfuko haya. Maana upwani wangu unaoleta huu. Hadi chai. Wewe. Haya masiala. Huyu mtoto wa bala huyu. Ah, sema hajafika mbali, asintanie. Wewe hajafika mbali. Wewe mtoto wa bala. Wewe. Wewe. Ah. Ah. Ala ah. Ah.
Nini?
Ndo nini mwanangu?
Nini? Mbona hujavaa viatu?
Yaani umekuja hapa mtaani kwangu kuja kunionyesha mambo kama hayo?
Mambo gani? Wewe umeniambia keki hauna?
Hizi si keki zangu hizi.
Keki zako wapi bwana? Usilete mambo hayo.
Ah, ah.
Wewe umeniambia keki zimeisha bwana. Umekuja umeniambia keki hamna.
Ah. Na chai mwanangu, chai ya kwangu ya kuangalia kikombe.
Chai niliponunua keki nimepewa na chai.
Kikombe mwanangu umeenda kutoa photocopy.
Niliponunua keki nimepewa na chai. Wewe si nimekuja kwenu mbona? Nimekuja kwenu umeniambia huna keki.
Mwanangu bara yako mwanangu ndo unaonyesha mimi mwanangu.
Toka hapa bwana.
Au sio?
Sio zako hizo.
Sio zangu hizo mimi kale sizijui. Eh?
Keki sio zako. Oh, mwanangu wewe. Keki sio zako.
Wewe za kwangu.
Wewe umeniambia keki zako.
Wewe mwanangu unanionyesha mimi ubala wako au sio?
Wewe uniambie chochote poa tu. Wewe fanya unavyofanya poa.
Baridi mwanangu, mimi nitakuoneshea upwani wangu.
Wewe muonyeshe nani wewe bana, wewe muonyeshe nani?
Wewe baridi, baridi.
Wewe kwanza wewe.
Yaani umekuja mtaani uje ufanye mambo kama haya.
Mambo gani wewe umeniambia una kitu babu? Kibaya nani?
Unajua mimi mtoto wa pwani jinsi nilivyo.
Kwenye wewe sikiza. Unifanye chochote.
Au sio?
Wewe fanya unachoweza, fanya unachoweza.
Unanionyesha ubala wako au sio? Baridi.
Keki zangu una nini keki za kwangu hizi?
Baridi. Utakuja. Wewe.
Toka hapa bana.
Baridi. Da.
Ndugu yangu vipi, mbona wangu wangu hivyo ndugu yangu? Tatizo nini vipi?
Oa mwanangu, yule mtoto wa bala mwanangu, oa nimemind vibaya yani.
Ndugu yangu. Ehe.
Oa huyu mtoto mwanangu alichonifanyia leo mwanangu huyo.
Kakufanyia nini tena ndugu yangu?
Nachukua vitafuno vyangu na chai.
Ai.
Oya, nimemind vibaya mtoto yule, mimi nitamuonesha.
Haya bwana, mimi na mambo yenu acheni wenyewe bwana.
Wewe ngojea atakiona.
Haya poa bwana, kwaheri baadaye bwana. Eriki mtu wa bara.
Eh, niambie.
Ndugu yangu, umeakanyaga.
Kwa nani?
Kwa mtu wa pwani?
Ah, yule mtoto mdogo ndo nimemkomesha.
Ah, umeakanyaga.
Leo asubuhi nimefika kwake anaifanya anaificha chai ni nimeona.
Yani kwa jinsi nilivyomuona, yani huko nilipotoka, kwa jinsi nilivyomuona, ah, umeakanyaga ndugu yangu.
Eh. Ah, achana naye bwana.
Yaani siongei, lakini umeakanyaga.
Wewe sikiliza, yule nimemkomesha ndo dawa ya wachoyo, yule mchoyo.
Hivi subiri kwanza, hivi unamjua vizuri mtu wa pwani jinsi alivyo?
Nimemkomesha yule, atajua mwenyewe.
Eh?
Aende zake huko.
Unamjua vizuri lakini.
Toka hapa aende zake hapo.
Haya ndugu, haya poa, baadaye bwana.
Sawa.
Ah! Wewe mtoto mdogo na kwa mchawi.
Wewe mtu wa pwani? Wewe mtu wa pwani? Ehe, bwana dada yake nimeukuta. Mdogo wako yuko kaenda wapi?
Hayupo. Katoka.
Mdogo wako anachokitafuta atakuja kufurahi. Mdogo wako mimi kuniogesha nje mbele za watu, mimi nakuja kushtuka nipo kijiweni. Yaani watu wananishangaa mimi, mdogo wako kuniogesha mimi nje.
Yaani nishachoka habari zenu. Yaani nishazichoka kabisa. Yaani ugali napika uingie kwa sababu ya kwenu nyinyi. Kila siku matatizo ya kwenu nyinyi, nimeshachoka jamani.
Mwambie mdogo wako alichokuja kuchokoza sasa hivi huu ni moto mwingine. Mimi ndo mtu wa bara mwenyewe. Kama alikuwa hajui, wewe subiri. Mwambie mpe hizi salamu. Mpe hizi salamu, nakwambia kabisa mpe salamu. Atanijua.
Akija nitamfikishia. Yaani mambo mengine haya. Yaani bora hata angenipa mimi kiukweli kuliko yeye aloachiwa. Ajielewi, ajielewi. Ajielewi kabisa. Yaani kazi kugombana na wenzake kila siku ya Mungu. Ugali nikipika uniingii vizuri kwa sababu ya kwake kweli. Nishachoka mimi. Silike kusudi lenu mucheke, lakini Mola Manani amenistiri mja wake. Kwanza mlianzaje? Binadamu mmezoea, hata inakuwaje? Binadamu mlivyozoea na washangaa, inakuwaje? Binadamu ndivyo mlivyozoea.
Ah, dada.
Kwema.
Naona tayari nini?
Zamani nikuwekea ugali kama nani?
Mimi ushaniwekea lakini.
Tena usiniletee habari zako. Habari zako usiniletee kabisa. Wewe kila siku kugombana na watu kwa ajili gani? Yaani hapa mtaani wewe tu.
Hayo maneno tu, lakini mimi sijagombana na mtu yoyote hapa mtaani. Yaani watu
Asingekuja yule chizi, kapita nyumba ngapi mpaka kuja nyumba hii? Kapita nyumba ngapi mpaka kuja hapa? Pendi. Mtanana naongea na maneno na mdomo.
mimi sister, yani mimi sister naona kabisa yani.
Sipendi. Tokeni huko.
Yaani watu mimi wananitafuta. Najua watu hapa mtaani mimi wanipendi basi. Yaani wakuja hapa.
So akupendi wewe, matatizo umezidi. Tangia umeachiwa huo mkoba basi matatizo hayo yamekujaa. Matatizo hayo yamekujaa ndugu yangu. Tukisema uendelea, tuna habari zako. Hizo dharau kuona ingia zako ndani. Mimi nachoongea hapa wewe ukielewi. Yanatokea huko yanaingilia huko sababu gani?